Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sisi tunajivunia sana uchapakazi wa vijana wetu kutoka Rombo sana. Mimi kama mbunge wa Rombo sitoona aibu wala sitosita kueleza kazi nzuri ambazo ninaziona kwa vijana hawa, kama huyu kijana maarufu kama Bandeko ambaye anaifanya hapa mjini. Wengi walikuja hapa mikono mitupu, wanaanza kazi za kawaida kabisa, wanachapa kazi, wanaokoa fedha, hatimaye wanakuwa ni wawekezaji ambao taifa hili lazima lijivunie sana kwa kazi yao nzuri. Na ndugu zangu, Rombo imetoa wawekezaji wengi. Juzi nilikuwa pale Reha kwenye harusi, huyu bwana maarufu kama Sherehe, kulikuwa na vijana wengi karibia 1000 wametoka Nairobi, wanafanya biashara kule, walikuja kwenye shughuli kama hiyo. Hapa Dodoma wako wengi sana. Leo tunasherehekea na kuadhimisha kazi nzuri sana ambayo Bandeko na familia yake wamefanya kama kielelezo cha kazi nzuri sana cha uwekezaji kutoka Rombo nchini hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hongera sana Bandeko. Najua watu wanapenda kutania wa Rombo na wanafurahia kutania, na kwa kweli mti wenye matunda ndio unatupiwa mawe na kutaniwa vile vile. Lakini Rombo, tizama tu wawekezaji vijana hawa kama Bandeko, hata sijamuuliza umri wake, ni kijana mdogo. Wako wengine hapa, mwenye Rafiki Hoteli mahali yuko hapa, Fladi nimemwona hapa, na wafanyabiashara wengine wamekuja kuunga mkono hapa. Naweza nikasema kwa kweli sasa hivi Rombo inaweza ikaongoza kwa kutoa wafanyabiashara na wawekezaji sehemu zote hapa Tanzania, wanachangia sana katika uchumi wa Tanzania. Na huwa nasema Rombo iko juu kuliko wilaya nyingine yote Afrika. Afu watu hawajui kwa nini nasema vile. Ni kweli Rombo iko juu kuliko wilaya nyingine yoyote Afrika. Anzia Morocco, nenda Afrika Kusini, nenda mpaka Mauritius, hakuna wilaya ambayo imekaa juu kama Rombo, kwa sababu kilele cha mlima Kilimanjaro kiko Rombo. Na si kwamba kilele kiko Rombo tu, lakini Warombo ni wachapakazi. Sisi tunajivunia sana. Tunajivunia kwa ujumla wafanyabiashara wote hapa Tanzania, kwa sababu wanasaidia kuendesha uchumi, na najua serikali yetu kwa kweli inajitahidi kujenga mazingira mazuri ya kufanya biashara, kuondoa vikwazo vya biashara, kuwatia moyo, kuwatia shime na kuwashirikisha kujua nini kifanyike ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo Novatus Bandeko na familia na wafanyabiashara wengine wote mlioko hapa, tushikamane na serikali, na serikali kwa kweli iko kimkakati kwa ajili ya kwenda pamoja. Mwisho, humu ndani wako wafanyabiashara wengi sana. Sitaki kuambia mnyoshe mkono, nimewaona wamekuja kukuunga mkono Bandeko na familia yako. Siri kubwa ya mafanikio ni kutiana shime. Kuna mtu mmoja alisema eti baadhi ya watu wanaamini kwenye ushirikina, wanaamini uganga na uchawi. Ukienda kwa mganga atakupa pesa, uongo. Ukienda kwa mchawi utamuumiza mtu mwingine, uongo. Lakini wanasema kuna watu wengine wanapenda kwenda kwa wachawi kuumiza watu kuliko kwa mganga kutafuta fedha. Mimi ninavyoona wafanyabiashara wanakuja kumtia moyo Novatus hapa na familia yake, inaonyesha wafanyabiashara wetu wa Rombo, wafanyabiashara wa Tanzania, tunashikana, tunatiana moyo, tunajivunia mafanikio ya wenzetu, tunajifunza kutoka kwao. Sisi wote tunajifunza kutoka kwako ndugu yangu Bandeko. Mungu akubariki sana, kila laheri ndugu zangu. Naweza nikaongea mpaka asubuhi. Biashara wengine wote naombeni tutangaze hoteli hii ili na yeye aweze kwenda mbele, ajenge, azidi kuwa mwekezaji mkubwa sana.
Safari ya kujenga Lavender Hotel ilianza mwaka 2021, I mean 2021, na ilikuwa imejaa changamoto na mafanikio. Tulikabiliana na changamoto hizo nyingi za kifedha, kiufundi na kiuongozi. Hata hivyo, kwa ujasiri na dhamira tulivuka vikwazo vyote, tukafanikiwa kuleta mradi huu wa kuvutia kwa maisha ya Watanzania. Changamoto ya ujenzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katika suala la kutafuta maendeleo lazima tupitie changamoto tofauti ili kuweza kufikia malengo. Hivyo nasi katika hili zilikuwepo changamoto, ila kwa uwezo wa Mungu tuliweza kufanikiwa, ingawa sio kwa nguvu zetu wenyewe. Tulikuwa na marafiki, ndugu na sekta mbalimbali za kifedha ambazo baada ya kupeleka mawazo yetu waliweza kutusaidia kwa namna tofauti ili kuwezesha kufanikisha ndoto zetu hizi za kuwa na mradi mkubwa kama huu ambao leo unauzindua. Tulipata ufadhili wa kutosha kwa miradi kama huu, ilikuwa ni changamoto kubwa. Tunawashukuru washirika wetu wa kifedha ambao walidhamini wazo letu na kutuunga mkono. Tunawashukuru sana.